Kusema ya kwamba mimi ninaposimama hapa, mimi najiona nikiwa muujiza, kwa sababu mimi nililelewa na shida sana, na nimefika hapa mahali nilipo kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na ndio nikiona akina mama wengi na nikiona akina mama wetu kutoka Machakos waliojaa hapa, nafurahi sana. Mimi wazazi wangu waliponilea walikuwa wanafanya kazi tu ya serikali. Unajua ina pesa nyingi. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo tulikuwa tunaishi pale Kibera Makina kwa zile nyumba za matope, choo ya nje unapigana na panya ukienda kwa choo. Nafikiri wakaongezewa kamshahara kidogo, tukaenda upande wa Kawangware, nyumba za mbao kule Ruta Satellite. Nikaishi kwa nyumba ya mbao mpaka nikiwa 21 years bila simiti. Nikiwa form 2 fees ikakatika kwa sababu upungufu wa pesa. Mzee mmoja wa kanisa Hezron Waithaka aliaga dunia mwaka uliopita, akanilipia mpaka form 6 akisaidiana na wazazi wangu. Ndio niko hapa hivi leo. Nikiwa form 5 mimi nimelelewa na kanisa, wazazi wangu wamenilea vizuri kanisa. Nilikuwa nafunza Sunday school. Nikifunza Sunday school, wakaja wazungu kutoka kule ng'ambo, wakija kuhubiri neno la Mungu. Nikawa mimi nilikuwa kijana chap chap, nikawa nawazungusha. Nikiwazungusha kule Kawangware, wakihubiri, wakisema, "You know, I just came all the way from Dallas, Texas, sorry, I tell the word of God." Na mimi nasema wametoka kule Marekani na wanasikia njaa. Wakisema, "You know, Jesus came with miracles." Nasema, wanasema Yesu alikuja na miraa na koo. Hallelujah. Na pia nawajua Waluhya. Just kidding. But they were so impressed by this young boy. I've always been smaller and looking smaller than my age. Waliporudi ng'ambo wakaniandikia barua wakasema, "We want you to come and study here." So they got me a full scholarship and a person to take care of me to go to the United States. Sasa tukaita harambee. Sasa unajua harambee ya maskini huenda nani? Maskini wenzake. Sasa tukafanya mchango, tuka raise 12,500 ya tikiti. Niko na scholarship, niko na visa, lakini hata pesa ya kwenda kuingia kwa ndege haiko, kwa sababu the flight ya shida Ukambani ni maji, lakini nimechimba boreholes, mabwawa zaidi ya 450, itafika 500 hivi karibuni, tukielekea zifike 1000, ndio akina mama waache kwenda mbali kuchota maji. Tumechimba dams zaidi ya 260 na tunaendelea kuchimba zaidi. Tumeweka mfereji kuwaletea akina mama maji. Tumekata barabara na sasa tumeanza mfumo vijana wanaowekwa nyumbani na akina mama na wasichana, polytechnic zetu zote ni za bure, wanaenda wanasoma wapate cheti ndio waweze kupata kazi, katika hali ya kukuza uchumi wetu. Kwa hivyo ni katika hali ya kuwahudumia. Ukihudumia akina mama na hali ya maisha ya nyumbani, maisha yanakuwa mazuri katika nchi yetu ya Kenya, si ndio? Jambo la pili ni hili, jambo la muhimu sana. Nchi yetu ya Kenya iko mahali imefika kwa sababu ya kina mama. Tuna shida nyingi sana, tuna matatizo mengi, lakini baraka pia ni nyingi. Nimesikia hivi majuzi watu wakiulizana wapi Uhuru Kenyatta? Mbona Uhuru Kenyatta haonekani tangu atoke China, amejificha wapi? Mimi naambia watu wacheni kulalamika, wacha Uhuru Kenyatta afanye kazi. Unajua, ukiwa rais ama ukiwa kiongozi, kazi yako sio kupayuka payuka, kurandaranda na kuregarega. Kazi yako ni kukaa kwa ofisi kupanga mipangilio vile vijana watapata kazi, kufanya mipangilio vile barabara zitajengwa, kufanya mipangilio vile maisha yatakuwa mazuri. Kwa hivyo mkiona Uhuru Kenyatta amekaa kwa ofisi amenyamaza, mjue ya kwamba anachapa kazi. Wacheni achape kazi ndio Kenya iende mbele. Unajua sisi katika Afrika uongozi wetu ni wa kupiga kelele, kuonekana sokoni, kuonekana kwenye mazishi, kuonekana kila mahali tukipiga kelele na tunarudi nyumbani na mama hana chakula. Sisi tunataka viongozi ambao wanakaa, wanapanga na wakitoka nje, wanatoka nje kwa miradi ya maendeleo, miradi ambayo inamsaidia mwananchi aliyopo na mwananchi ambaye atazaliwa. Kwa hivyo naambia wote leo Jumapili, nilikuwa nacheka na Yego tukisema wacheni Uhuru Kenyatta afanye kazi bila kuuliza yuko wapi. Amenyamaza Na amenyamaza kwa sababu najua anafanya kazi ndio tuweze kuinua uchumi wetu. Uchumi wetu lakini hautainuliwa ikiwa kuna ufisadi. Na mimi sitachoka kuongea kuhusu ufisadi, hasa nikiwa hapa mbele ya kina mama. Tunajua historia wakipima wanasema, if you look at corruption, men are 90% more corrupt than women. Unfortunately. Unfortunately. Kwa hivyo mimi nikiongelesha kina mama najua naongea na watu ambao si wa ufisadi, ni mambo ambao ni wazuri. Kwa hivyo nasema tuombee nchi yetu, tupigane na ufisadi. Lakini ufisadi upigane nao kwa njia ambayo inafaa. Jana niliona bishops juzi waliongea wa Catholic Church wakasema wanaona hii vita ya ufisadi imedidimia. Mimi nawaambia hapana, haijadidimia. Mimi nafikiri mkwaju unakuja. Mimi naona vile kumenyamazwa kuna mkwaju unaokuja. Lakini wameongea vizuri kwa sababu wananchi wamechoka. Tumechoka kuishi nchi ambayo watu kila wakati ni ufisadi. Na mimi nataka kupatia challenge makanisa. Unajua nilipoongea na watu wengine wangu nikawaambia I want to talk to about churches accepting bad money. Wakasema hapana, unajua huko mbele, angalia mbele, usifanye makanisa wakasirike. Hapana. Wakati wa kufanya kazi ya Mungu, sisi Wakristo, nikiwa mmoja wenyu, tumejenga madhabahu, tumejenga hospitali za kanisa, tumejenga makanisa mengi tukiwa na pesa safi. Mwenyezi Mungu hahitaji pesa za ufisadi ndio kazi yake ifanyike. Mwenyezi Mungu hahitaji pesa ya kuibiwa, ya wizi na damu ndio kazi yake itendeke. Kwa hivyo mimi nawaambia bishops na reverends, hii mambo ya kusema eti hamtauliza pesa imetoka wapi, na nyinyi mnajua pengine hii pesa sio mzuri, haifai. Ni kama unajua kuna watu wanapigwa ngeta kwa kijiji yenu, watu wamepigwa ngeta, na alafu kijana wako ambaye hana kazi ama unajua kazi yake haitoshelezi, anakuletea TV mpya, anakuletea gari mpya, anakuletea pesa, na wewe unasikia watu wanapigwa ngeta, alafu unasema mimi sijali pesa imetoka wapi. Kijana akipigwa risasi unaanza kusema kijana ameonewa na ni wako. Kwa hivyo kama kanisa tukatae pesa ambayo ni mbaya, na haijalishi sisi tunaweza uliza hii pesa umetoa wapi, si ndio? Mtu akitoa pesa na unaona hii pesa iko na tashwishi, uulize pesa imetoka wapi, ndio tujue ya kwamba tunafanya kazi ya Mungu kwa njia ambayo inaifaa. Kwa hivyo wanapomkosoa Uhuru Kenyatta kusema vita ufisadi, pia tuangalie ufisadi usikubaliwe katika kanisa. Nikimalizia kina mama, ama nimeongea mbaya? Wale wanasema nimeongea vizuri, inueni mkono. Nikimalizia ni kusema hivi, mimi vile babangu ameongea kwamba tunajali hali ya kina mama. Kenya nchi yetu tangu tupate uhuru tumekuwa katika hali ya msingi. Tumekuwa katika hali ya foundation. Rais wetu wa nchi yetu wa kwanza, Mzee Jomo Kenyatta, alikuwa amepigania uhuru katika ile ya kuweka foundation ya kuanzisha nchi yetu ya Kenya, akafungwa. Akiwa kule na Oginga Odinga ambaye alikataa kabisa kuchukua mamlaka kuwa prime minister mpaka Jomo Kenyatta atoke jela. Rais wetu wa pili Daniel Arap Moi alikuwa Legico, Legislative Council ya wakoloni kabla tupate uhuru, akiandika kule Lancaster pre-independence katika hali ya kuweka msingi. Rais wetu wa tatu Mwai Kibaki alikuwa Executive Secretary, Secretary General wa KAU kabla haijakuwa KANU 1959 1960, pre-independence. Raila Amolo Odinga alifungwa miaka 7 akipigania hali ya kutafuta tupate demokrasia katika nchi yetu katika hali ya kuweka msingi. Uhuru Muigai Kenyatta amekuwa rais wa kwanza kumalizia kuweka msingi wa nchi yetu ndio tuweze kuwa nchi, akituletea SGR, maendeleo mengine. Hawa viongozi wamefanya kazi nzuri. Kama sio Mzee Jomo Kenyatta, hatuwezi kuwa na nchi ambayo inaitwa Kenya. Kama sio Daniel Arap Moi, nchi yetu ingekuwa imeenda pabaya. Nchi nyingi zilipinduliwa Afrika nzima, Kenya ikakuwa iko sambamba kwa sababu ya Daniel Arap Moi kutushikia nchi vizuri. Kama sio Mwai Kibaki, tumejenga barabara nyingi, tumeleta maendeleo 7.1%, economy ikakua. Kama sio Raila Odinga pamoja na kushikana mkono na Uhuru Kenyatta, Kenya imekuwa sambamba, foundation iko sawa. But we cannot continue being in foundation forever.
Hatuwezi endelea kuwa katika hali ya msingi together. Lazima tuwe na wakati wale wamefanya kazi waachie wengine kama sisi tuweze kuendeleza kazi hiyo. Kama vile presiding officer Yego amesema amefanya kazi nzuri, si ndio? Hakuna haja ya kung'ang'ania. We must be able to push on the baton. Unajua in Africa tunang'ang'ania kabisa mpaka usukumwe nje. We must push the baton. Na mimi sina uoga because mimi 2022 mimi nitaomba kiti niwe rais wa nchi yetu ya Kenya. Na mimi sina uoga kama vile imesomeka kwa vitabu, Daudi alisema wengine wanakuja na mishale na mikuki, lakini yeye anakuja in the name of the Lord. Mtaniunga mkono tukiwa tunasherehekea kina mama? Sipendi kuingiza siasa kwa kanisa, lakini nimesema wacha niwaambie, nikataka kuambia mseme kwa nini Mutua hakufanya nini. Ninamaliza na kusema ya kwamba mimi nataka tufanye kazi pamoja kama vile Bishop amesema, askofu, baba askofu amesema. Naomba tupange wakati, Bishop, uniletee hawa akina mama chairs, ni wao wamesimama hapa kwa ofisi yangu Machakos. Tuone vile tutafanya kazi vizuri na kanisa la AIC. Alafu ndio tuendelee na hiyo kazi ya kulinda nchi yetu. Nimesema asante sana na Mola awabariki. Thank you very much.